Na tuelekee sasa kaskazini mwa Tanzania, huko mkoani Manyara, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema viongozi wa dini pamoja na wazee wa kimila ni watu muhimu kushirikishwa katika utatuzi wa migogoro ya ardhi ili kuondoa chuki na mapigano yasiyo ya lazima katika jamii.
Akizungumza na watumishi wa umma, viongozi wa dini pamoja na baadhi ya wazee wa mila wilayani Kiteto mkoani Manyara, Waziri Mkuu amesema imani na busara za viongozi hao zina mchango mkubwa katika kuleta amani nchini. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa zaidi kutoka Manyara.
Muda mfupi kabla ya kuwasili wilayani Kiteto mkoani Manyara, wazee wa kimila wa makabila manne ya Wamasai, Wagogo, Wakamba na Wanguu walifanya shughuli za kimila za maridhiano na kuapizana kutotokea tena mapigano ya wakulima na wafugaji katika wilaya hiyo.
Ni wa ndugu zetu kikala siku nyingi.
Na leo itakuwa ni kama ni kiapo tunachokula hapa. Kwa yoyote atakayekiuka hiki tutakachokiapisha hapa, tayari atapata dhambi nyingi na atazulika, na sio ajabu atakuwa hata ukichaa.
Ni jambo la maridhiano, yani kuchinja kondoo, na maana kwamba ile kondoo nyeusi ndio tunayepoza nchi yetu au nchi yenye amani, yenye busara na watu kuelewana.
Wanasiasa wasije wakaliingilia mambo kama haya. Mambo haya wazee hao wako pamoja na bado sio leo tu, hao wazee bado wanaendelea.
Na tunaomba hii iwe ni mwanzo na mwisho matukio kama haya ya kinyama yasiweze tena kutokea katika wilaya yetu ya Kiteto.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amesema hivi sasa wilaya ya Kiteto iliyokuwa na mapigano ni shwari na wazee wa kimila wamehitimisha kwa kufanya dua.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie kwamba ile Kiteto ambayo logo ilisikia zamani na majina Kosovo, sijui Somalia na nini, limekwisha. Nataka nikuhakikishie hilo limekwisha. Kiteto ya leo ni ya amani, na amani leo hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utashuhudia we mwenyewe na sisi toka saa 1 asubuhi kabla hujafika, wazee wa mila wa makabila kwa kukubaliana wenyewe waliamua kwamba sasa wamalize mgogoro huu leo mbele yao.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema viongozi wa dini na wazee wa kimila wana umuhimu mkubwa katika kutatua migogoro ya ardhi wakishirikishwa.
Viongozi ambao wanaongoza hekima kwenye eneo hili na kuwezesha kuwa salama, viongozi wa dini, mnaweza kushuka zaidi mkawashirikisha wazee maarufu. Tena wenzetu huku makabila yenu yana utamaduni, yuko wanakuwa na msemaji mkuu. Kwa hiyo na nyie pia shirikiane nao wazee maarufu. Nimepata taarifa leo kumefanyika jambo la kimila kwa ajili ya kuombea amani eneo hili. Kwa hiyo hawa nao wana umuhimu wao.
Hawa ni baadhi ya wazee wa kimila kutoka hapa katika wilaya ya Kiteto ambao leo wamewekeana kiapo maalum cha kuhakikisha wanamaliza uhasama baina ya wafugaji na wakulima. Naitwa Nico Mwaibale wa TBC.
Na asante sana Nico Mwaibale kutoka